Hii yote imewezekana kwa sababu mmechagua Chama cha Mapinduzi na pia mmemchagua mchapakazi Amina Kapundi. Kama mnavyofahamu pia, kwa sasa hivi kuna kituo cha afya cha zaidi ya shilingi milioni 500 kipo kwenye mtaa huu wa Viwege. Kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya lenta kumalizia. Na hii yote ni kwa sababu serikali inaendelea kuleta fedha kwa sababu mmechagua Chama cha Mapinduzi, chama kinachopenda maendeleo. Kwa hiyo tunaomba tena mtuunge mkono, mumrudishe Amina Kapundi kwenye uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 ili aweze kumalizia yale aliyoyaanza. Naombeni sana kura zenu tarehe 27, mkachague kwenye mitaa yote, mkachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na eneo hili la Viwege, mtaa wa Viwege, mkachague Amina Kapundi kwa kura nyingi za ndio. CCM oye! Majohe safi!
Mimi naomba tarehe 27 mwezi wa 11 mkipe kula Chama cha Mapinduzi kura za kutosha, sio kula zile za Kagere ficha jicho watu wafunike. Naomba kula za kutosha za kishindo. Naamini mengi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mtakuwa wezi wa fadhila, basi fanyeni mnayoyatarajia, lakini na imani kama mnajua hata mji wa Roma haujajengwa siku moja. Tuazimeni kula, tulete maendeleo katika kata ya Majohe, hususan katika mtaa wa Viwege. CCM oye!
Kwa jina naitwa Amina Rashidi Kapundi, mwenyekiti mteule wa mtaa wa Viwege. Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura za ndio na kishindo tarehe 27. Ndugu wana Viwege, hali iliyokuwa miaka niliyokuja mimi Viwege na mpaka mmenipa kijiti kwa muda wa miaka 10, sio hali ya Viwege iliyopo sasa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa kwenye mtaa wa Viwege. Tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka Viwege tukielekea Gongo la Mboto, hamna pikipiki, hamna bajaji, hamna nini, ni baiskeli, mwendo wa miguu, mchanga umejaa tele. Mwaka 2001 nimehamia hii Viwege, ilikuwa pori. Ukienda Gongo la Mboto ununue nyanya, mafuta taa, kibiriti, chumvi, sindano. Ukisahau basi huwezi kupata chumvi tena au kibiriti mpaka uende Gongo la Mboto au Pugu au Majohe kwa Mtumbo. Kulikuwa na duka pale kwa Hamisi Mapande au kwa Mustafa kulikuwa na kiduka kidogodogo, au njia nne kulikuwa na duka kwa Cheupe. Kwa wale wa mwaka 2000 wanaijua hiyo CCM oye! Lakini kwa sasa tunapanda gari Gongo la Mboto, una hiari upande daladala, una hiari upande haisi, una hiari upande kibajaji, una hiari upande pikipiki. Tunafika Viwege kwa Mpemba salama salimini. Padogo hapo tulipambana tukapata umeme wa REA. Sasa hivi mpaka chooni tuna mita za REA. Uongo hapo? Tumeleta umeme transformer 7 kwenye mtaa wa Viwege. Viwege ni mjini Dar es Salaam, lakini tunaletea umeme wa 27,000. Lakini mpaka kufika tulipofika hapa sasa hivi tuna umeme, tuna maji, tuna shule, tuna maabara, tuna mabweni, tuna masoko tunaloijenga pale Viwege, tuna kituo cha afya tunakijenga pale Viwege. Haya yote ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio kazi niliyotumwa na Chama cha Mapinduzi, niifanye kutetea haki za wananchi. Lakini kwa upande wa mikopo ya wanawake na watu wenye ulemavu pamoja na vijana ipo na ilikuwepo. Kwenye mtaa wa Viwege vikundi 10 vilipokea pesa ya mradi wa mikopo ya halmashauri.
Katika vikundi hivyo, kikundi kimoja cha bajaji, bajaji za kwanza za Viwege walipata bajaji 5 mikopo ya halmashauri, wamelipa, wamemaliza. Kile vikundi vimehamia Gongo la Mboto na sehemu zingine, lakini vikundi vingine walipokea pesa na bado vikundi viwili vilikuwa vinadaiwa na halmashauri hapa Viwege, hawajamaliza madeni yao. Lakini pia kuna mikopo ya halmashauri imeanza tena mingine. Mheshimiwa Rais ameturudishia mikopo ile. Wakina mama, vijana, watu wenye ulemavu, changamkieni fursa hiyo. Mikopo ipo, uhakika tunao. Ungeni vikundi vyenu vya watu watano watano mpaka 10, ingieni kwenye usajili kwa afisa maendeleo wa kata ya kata Majohe, tutawasimamia, mikopo mtapata. Wakina mama, vijana, watu wenye ulemavu, mnachelewa, fanyeni haraka, jiungeni kwenye vikundi mpate mikopo kwa ajili ya kuwawezesha katika maisha yenu. Shughuli zetu zote za maendeleo tunaita mkutano wa wananchi, tunaamua kwenye mkutano, tunatengeneza vikosi vyetu vya ulinzi. Mpaka sasa katika mitaa yetu ya Majohe, mtaa Viwege unaongoza kwa amani na utulivu na usalama wa raia na mali zao. Viwege oye! Lakini baada ya hapo niwaombe, baada ya kunichagua, kiwanja cha serikali tumepewa cha kujenga kituo cha polisi na matofali ya kuanzia tunayo, kwa sababu tulilipia yako pale hadi wea na sisi tunazo, hatujakula hela ya mtu, kwa sababu CCM sio wachoyo na sio wezi. CCM oye! Tutakaa na nyinyi wananchi wetu kikao cha pamoja, tutapanga tuanze msingi, serikali imalizie sehemu iliyobaki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!